Na mtazamaji wa Cawabe Sport, na hao ni wachezaji wa Al Hilal Omdurman ambapo wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao dhidi ya Young Africans, ambapo wataalikwa na Young Africans ambao wako nyumbani wakiwaalika. Mchezo utapigwa kesho kwa majira ya saa 10. Al Hilal Omdurman kama unavyoona mazoezi yao ya mwisho haya kuelekea mchezo huu ambao utapigwa kesho kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Nyota wote miongoni mwa nyota ambao wameungana na Al Hilal Omdurman miaka miwili imepita toka atoke kucheza na Young Africans ni pamoja na Mohamed ambaye ndio nahodha wa Al Hilal Omdurman akiwa kama mchezaji mwandamizi. Pengine kesho Young Africans anaanza karata zake kuzichanga dhidi ya Al Hilal Omdurman, ambapo yeye ndio atakuwa anamwalika Al Hilal Omdurman kwenye mchezo wao wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao utawakutanisha hawa wawili hawa mara baada ya miaka miwili kupita, ambapo hawa walimbwaga, walimsogeza nje Young Africans kwenye michuano ya CAF Champions League na kwenda kwenye shirikisho. Na kesho Young Africans anakutana na Al Hilal Omdurman michezo mitatu, michezo miwili akiwa hajapata matokeo mazuri michezo ya ligi, na anaenda kuchanga karata zake akiwa ndo dhidi ya Ahli Omdurman, ambapo kwenye kundi wako wenyewe TP Englebert Mazembe. Pengine Ibenge anakuja hapa akiwa mzoefu, manake mara kadhaa hivi amekuwa akikuja na Al Hilal Omdurman, ambapo mwaka huu tunakumbuka amekuja kucheza friendly match na wekundu wa Msimbazi Simba na kutoa nao sare. Pia vile vile akija kwenye ardhi hii ya Tanzania huwa anapata matokeo rafiki kwake. Kesho ni mchezo wa kwanza dhidi ya Young Africans ambao wamekuwa wanautaka mchezo kwa namna moja au nyingine. Kesho Ibenge tena yuko na Young Africans hapa akijiuliza maswali. Na mtazamaji wa Cawabe Sport, na hapa tuko kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambapo Al Hilal Omdurman wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao dhidi ya Young Africans, ambao mchezo unaenda kupigwa hapa kesho kwa majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Ni mchezo wa kwanza wa grupu, Young Africans akimwalika Al Hilal Omdurman. Al Hilal Omdurman anakuja akiwa kama mgeni wa Young Africans, huku yeye sio mgeni, kwa mara kadhaa hivi amekuja kucheza na Young Africans na kupata matokeo. Mchezo ambao na watu wengi sana wanaokumbuka ni ule ambao Young Africans alitoka sare hapa kwenye dimba miaka miwili iliyopita, alitoka sare hapa ya kufungana bao 1-1, akaenda kule akawapoteza kwa bao 1-0. Leo Al Hilal Omdurman anakuja hapa kujiuliza tena akiwa kwa Ibenge, ambapo leo hii wakifanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa Young Africans. Nikukumbushe tu Al Hilal Omdurman wanashiriki ligi ya Mauritania ambao mpaka sasa hivi wamepoteza michezo mitano huku akiwa hajapata ushindi hata mmoja. Leo hii wanakuja, kesho wanakuja kwa Young Africans kujiuliza maswali mengi, huku Young Africans kwenye ligi akiwa amepoteza michezo miwili.
Na mtazamaji wa Cawabe Sport, na hao ni wachezaji wa Al Hilal Omdurman ambapo wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao dhidi ya Young Africans ambapo wataalikwa na Young Africans ambao wako nyumbani wakiwaalika. Mchezo utapigwa kesho kwa majira ya saa 10. Al Hilal Omdurman kama unavyoona mazoezi yao ya mwisho haya kuelekea mchezo huu ambao utapigwa kesho kwa dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Nyota wote miongoni mwa nyota ambao wameungana na Al Hilal Omdurman miaka miwili imepita toka toke kucheza na Young Africans ni pamoja na Mohamed ambaye ndio nahodha wa Al Hilal Omdurman akiwa kama mchezaji mwandamizi. Pengine kesho Young Africans anaanza karata zake kuzichanga dhidi ya Al Hilal Omdurman ambapo yeye ndio atakuwa anamwalika Al Hilal Omdurman kwenye mchezo wao wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao utawakutanisha hawa wawili hawa mara baada ya miaka miwili kupita, ambapo hawa walimbwaga, walimsogeza nje Young Africans kwenye michuano ya CAF Champions League na kwenda kwenye shirikisho. Na kesho Young Africans anakutana na Al Hilal Omdurman michezo mitatu, michezo miwili akiwa hajapata matokeo mazuri michezo ya ligi, na anaenda kuchanga karata zake akiwa ndo dhidi ya Ahli Omdurman, ambapo kwenye kundi wako wenyewe TP Englebert Mazembe. Pengine Ibenge anakuja hapa akiwa mzoefu, manake mara kadhaa hivi amekuwa akikuja na Al Hilal Omdurman, ambapo mwaka huu tunakumbuka amekuja kucheza friendly match na wekundu wa Msimbazi Simba na kutoa nao sare. Pia vile vile akija kwenye ardhi hii ya Tanzania huwa anapata matokeo rafiki kwake. Kesho ni mchezo wa kwanza dhidi ya Young Africans ambao wamekuwa wanautaka mchezo kwa namna moja au nyingine. Kesho Ibenge tena yuko na Young Africans hapa akijiuliza maswali.